Lakini bado faida ipo kwao. Masawe anaiweka katika nafasi kwa Kichuya. Bado 1-2 nzuri sana ile, Masawe anaweka mali ndani ile kavema, lakini bado umiliki upo kwao Namungo. Imesogezwa tena pembeni ile, mpira mrefu ule ambao unachongwa tena unakwenda nje. Ziga anaweka mali ndani ile, bado unarejeshwa kwa kichwa ambao unakwenda nje. Bado ni dakika ya 15, unaweza kusema ni mapema tu. Steven Sey akipewa maelekezo kadhaa. Haya, katikati ya dimba Adeyum Saleh anaitoa tena ile, anachezewa madhambi hapa na kuwekwa chini Ziga Christian wakati anataka kucontrol mali ile. Wanayo Dodoma Jiji, imetengwa pembeni sasa, imewekwa ndani ile, mpira ambao unaondoshwa kabisa, ni creativity tu ya kutumia kugeuza kuwa bao. Imewekwa ile na kuondoshwa kabisa kwenye lango la hatari. Bado wanarudisha kule kule, mpira ambao unakwenda nje. Haya, inapigwa mpira mrefu ule ambao unajibiwa kwa kichwa, wanakaa vyema hapa Namungo ambaye mwenye dhamana kupiga mpira ule sasa. Emmanuel Martin anaweka kule mpira ambao unajibiwa kwa kichwa na Hassan Kabunda, lakini anakaa vyema Jonathan Nahimana na kuokota alama tatu kwa Dodoma. Na ndio maana unaona Dodoma hapa wanapambana kweli kweli kwenye nafasi, na Steven Sey anapiga pasi mchomezo ile. Haya, tuangalie itakuwaje. Anaweka mali ambayo inaenda kubabatizwa na mpira unakwenda nje. Adeyum anaweka mambo ndani yale, anajibiwa na kichwa kwa anakaa vyema mlinzi ule, bado wanaondosha kabisa. Haya, ameweka mali ile, lakini anakaa vyema mlinzi wakati umefika tena kwa Kabunda. Kabunda kaa vyema mlinda mlango. Ilikuwa ni offside kwa mujibu wa line 1. Ilikuwa ni nafasi nzuri sana ambayo ametumia vyema, anaocheza kwa kichwa. Amechezewa madhambi hapa na faida ya umiliki wa kabumbu wanaipewa Namungo. Kiingia Ramadhani Kichuya anaweka mali ile, anakaa vyema mlinda mlango wa Dodoma Jiji ambaye anakwenda kuanzisha mpira haraka haraka. Tuone sasa itakuwaje. Mpira ule ambao unawekwa umebabatizwa, nani ameuwahi? Anajaribu kupiga mpira ule ambao umekatika, alikuwa ni Emmanuel Martin. Ikiwa dakika ya kwanza tayari imekatika katika zile mbili za nyongeza, anakaa vizuri. Haya, Nahimana anaanzisha mpira tena ule mrefu, unajibiwa na kichwa na Adeyum Saleh katikati ya dimba. Wanao tena Steven Sey dhidi ya wawili, lakini bado wamepokwa mpira upo kwao. Dodoma Jiji inaashwa mpira mzuri juu juu ule ambao unazidiwa kwa kichwa, anajaribu tena, anaweka Rashid Chambo amejaribu mara kadhaa, lakini hii imekubali kujaa kwenye net. Amepambana kweli kweli Collins Opare. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika katika uwanja wa Majaliwa Stadium. Haya, karibu tena katika dimba la Majaliwa Stadium. Jina langu naitwa Sefu Haluni Bongi, niko hapa kwa ajili ya kukupa simulizi tamu na ya kusisimua ya kipindi hiki cha pili. Anaweka cross dongo ile ambayo inakwenda nje, ana jukumu la kulinda. Imewekwa tena mule ndani, Adeyum Saleh, mpira unababatizwa tena ndani ya boksi. 1 2 3, unawekwa inababatizwa mpira ule ambao unakwenda nje. Haya, mpira wa kona ule inawekwa sasa, ile inababatizwa, lakini bado inajaribiwa tena. Emmanuel Kichuya tena anahamisha upande ule, anachezewa madhambi hapa Hassan Kabunda. Sasa sijajua nani ambaye amemtendea madhambi mwenzake, akionekana akiteta mawili matatu na kadi inatoka. Yuko nyuma Adeyum Saleh. Ramadhani Kichuya, mpira ambao unakwenda nje. Daraja. Haya, Ziga anaweka mali ndani ile ambayo inaguswa kwa kichwa, bado ndani ya boksi inajaribiwa tena kuwekwa ndani na kaa vyema Jonathan Nahimana ameigusa kwa pembeni, huku Kichuya katika umiliki wa kabumbu sasa. Kichuya anaweka ndani kule, anakaa vyema mlinda mlango wa Dodoma Jiji. Laurent Lusajo yuko ndani pale, Haya, tena inawekwa kichwa kile, nakaa vyema. Anaweka mtungi ule ndani ule, anajibiwa kwa kichwa tena. Amewekewa tena Steven Sey sasa, mzee wa kukela. Steven Sey katika nafasi pembeni kule anajaribu kuikiza ndani hivi, pasi inakataliwa. Mwamuzi amemeza kipenga. Miza ni Mgalula Manani, inawekwa ndani ile mpira mrefu ambao unakwenda nje. Anajaribu shuti la mbali kule, mpira ambao unakwenda nje. Refali sasa anaanzisha mpira ule na substitution inafanyika, inawekwa nyingine ndani, lakini inakuwa ni nyepesi. Sabu mbili zikifanyika mfululizo, akitoka Hassan Kabunda. Haya, katika umiliki tena, Shiza anaweka ndani ile ambayo inatolewa na Adeyum Saleh, lakini faida ya kona sasa. Aliumenya mpira ule wakati anaupiga, wameigawa pembeni kule, sasa wanaondoka Namungo. Chap chapu bila kuchelewa, inawekwa maji ndani ambayo inakujibiwa ile na kichwa na Adeyum Saleh. Faida hii itakuwaje? Anawahi mlinda mlango, imepigwa nyingine ndefu sasa ile Shiza kichwa dhidi ya mlinda mlango, lakini bado umiliki upo kwa Dodoma Jiji. Inapigwa long pass, long ball ambayo inazuiliwa. Bila shaka hapo ametendewa madhambi Christian Ziga, hazihitaji kusubiri mtu. Inawekwa tena nyingine kule ambayo inakwenda nje. Wanaanzisha mpira mrefu ule sasa, umekuwa mwingi mrefu, Steven Sey ameushindwa kuumiliki. Control nzuri ile inatangulizwa pembeni kule Namungo wanao, wanaweka mpira mwingi ndani ya box sasa, control ile sasa, lakini wanaondosha kabisa hapa. Yanafanyika, anaingia Kiata na anatoka Steven Sey, lakini anatoka Domayo, mchezaji wa zamani wa Azam FC, kuendelea kusalia katika ligi ya Tanzania Bara, NBC Premier League. Haya, katika nafasi imewekwa pembeni kule ndani ya nafasi, lakini anakaa vyema Magingi, Frank Magingi katika nafasi tena anajaribu kupiga nafasi ile, unaweza ukasema au ni mashabiki ambao wameasiri kutazama mchezo huu. Hii ni burudani ya soka bwana. Haya, mpira huko mbele kule sasa. Naam, dakika 90 zimemalizika za kuvuja jasho, za kupambana kweli kweli katika uwanja wa Majaliwa Stadium. Mwenyeji Namungo hajapata kitu kwa maana ni sifuri, lakini mgeni Dodoma Jiji ambaye ametoka makao makuu ya nchi amefaidika na bao moja. Ilikuwa na mimi Seifu Bongi katika muda wote. Niseme tu kuwa usiku mwema.
Azam TV, burudani kwa wote.